Rais wa Urusi Vladimir PUTIN ameapishwa kuwa rais wa nchi hiyo kwa muhula mpya wa miaka 6. Kiongozi huyo wa Urusi aliapishwa upya kiapo cha ofisi katika jumba la Grand Kremlin kwa mara ya 5.
Sisi ni watu walioungana na wakuu. Kwa pamoja tutashinda vikwazo vyote, tutafanikisha mipango yetu yote, na kwa pamoja tutashinda. Kiongozi huyo wa Urusi mwenye umri wa miaka 71 aliambia hadhara ya mawaziri na watu mashuhuri. Ninawahakikishia kwamba nitaendelea kuweka maslahi na usalama wa watu wa Urusi juu ya kitu kingine chochote, akaongeza akirejelea maandishi ya kiapo cha rais.
Katika hotuba yake, PUTIN alitoa heshima kwa askari wa Urusi waliouawa katika vita ya Ukraine, akiwaelezea na kutaja vita kuwa operation maalum. Lazima tufanye kila linalowezekana ili kuhakikisha kwamba watu ambao wamethibitisha uaminifu wao kwa nchi ya baba.
Aliendelea.
Sherehe hiyo ilihudhuriwa na maelfu ya wageni wakiwemo maafisa wa serikali ya Urusi, wabunge, watu mashuhuri na wafanyabiashara. Miongoni mwa wageni wa kigeni alikuwa Rais wa Cuba, Miguel Diaz-Canel. PUTIN ameitawala Urusi kwa zaidi ya miongo miwili na mwezi Machi alipata miaka mingine 6 madarakani baada ya kushinda uchaguzi uliokumbwa na utata ambao ulikumbwa na kasoro nyingi za upigaji kura na ukosefu wa upinzani wa kweli. Kiongozi huyo wa Urusi anatarajiwa kumtaja waziri mkuu wake mpya siku ya Jumatano. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Jacqueline Masawe.